Mtazamaji wa Umoja TV, niko hapa maeneo ya Buguruni na ninaona hapa kuna taksi nyingi kweli kweli, na wao wanalalamika biashara imekuwa ni ngumu kweli kweli. Ugumu wake uko wapi? Basi ambatana nami, mimi naitwa Mary Mwakibete. Baba, heshima yako,
Mimi nashukuru sana kuja katika sehemu yangu ya kwanza na kunitambua.
hongera na pole kwa majukumu.
Ni vizuri zaidi, maana binadamu ukishazaliwa lazima yote utayakuta.
Unaitwa nani kiongozi?
Mimi naitwa Suleiman Hemba, driver taxi Buguruni Rozana, jijini Dar es Salaam.
Unaweza ukatuambia, mmelalamika sana kwamba sasa hivi hali ya biashara imekuwa ni ngumu, ugumu hasa umekuwa ni upi?
Ugumu ambayo uliokuwepo, sisi tunachanganywa sana na wa madereva wa pikipiki. Kwa mfano, hebu angalia kituo pale kipo mbele yetu. Sisi hapa tunalipia kila kitu serikalini, lakini madereva wa pikipiki wanakaa tu pasipo kulipia chochote. Hichi ambacho kinatukwaza sana, na ukiwaondoa basi inakuwa ni kero, mnazozana. Sasa tufanyeje? Kwa sababu serikali yenyewe imeshaamulia wafanye kazi, lakini hawatengei vituo vya peke yao ili wafanye kazi peke yao. Wangelikuwa wametengewa na sisi kama tulivyotengewa, basi tungelikuwa ni sawa sawa. Lakini hebu angalia ng'ambo ya pili kwanza. Ona kuna kituo cha taksi ni cha pikipiki, wakati wao hawakilipii. Sisi hapa tunalipia kwa mwaka, unaona, lakini hawatuthamini kwa hilo. Kwa hivyo tunakwaza sana kwa watu wale, kwa sababu sisi tunaweza tukapakia shilingi 10,000, wao wakapakia shilingi 4,000.
Mfano mzee wangu, unaweza ukawa unarudi mfano hata kwa siku na shilingi ngapi?
Naam.
Kwa siku, mahesabu yako zamani na sasa, zamani ulikuwa unarudi nyumbani na kiasi gani na sasa hivi hali ikoje, unarudi na kiasi gani?
Yaani imekuwa ni tete sana. Sasa hivi naweza nikakaa na njaa kutwa nzima pengine, maana hata ile hela ya kutimiza hesabu kwa muda wiki nagomba.
Una ushauri gani hapo katika kuweka mambo sawa, ninyi mpate na hawa bodaboda wapate pia?
Ushauri wangu upo pale pale, watutenganishe kati ya sisi kituo cha taksi na kituo cha bodaboda. Wale jiji wale waliweka vizuri katika utaratibu wao mwaka jana, lakini sasa hivi hawa TARURA naona wanazembea kwa hilo, kwa sababu hawazingatia kwa wale wawe na kituo chao na sisi tuna kituo chetu. Zamani jiji kama ninavyosema miaka ya nyuma walikuwepo, ukienda kusajili kule unakuta kabisa bodaboda wana vituo vyao kuanzia kwenye nini, kuanzia wapi kwenda wapi. Lakini sasa hivi unakuta tumechanganywa. Sasa kama tumechanganywa inakuwa ni kero zaidi ambayo.
Nakushukuru sana mzee wangu, na endelea na majukumu yako, na mimi nakutakia majukumu mema.
Nashukuru sana jinsi ya kuja hapa, jinsi ya kututambua.
Shukrani sana. Kaka, mambo vipi?
Sawa, vipi hali?
Safi za majukumu.
Salama kabisa.
Hongera na kazi.
Hivyo hivyo tunashukuru.
Nasikia sasa hivi nyinyi mna bei na ndio maana tumeamua kuwabwaga tu wenye bodaboda, Uber na bajaji. Hii ni una ukweli wote?
Ayo, ukweli upo kutokana na Uber umetumiza sana. Sababu Uber sehemu ya kwenda shilingi 15,000 yenda kwa shilingi 6,000 7,000. Kwa hiyo sisi haitulipi. Ndio maana tuna kwa ajili ya Uber. Yaani Uber boda boda kwa sasa zimetubana sana, hata zimetuumiza.
Labda kwenye mikutano yenu mmeshawahi kukaa na hao viongozi wa upande wa huo upande wa bodaboda au Uber, lakini pia ninyi ili muone mnawekaje sawa kila mtu apate chochote kitu.
Viongozi hawajaja kutuhoji na sasa tujawafuata wala nini, basi ndio hivyo. Basi sasa vibali tunalipia, wenzetu Uber vibali baadhi hawalipii. Wote tuko humo humo, lakini Uber kwa kweli imetuumiza sana.
Na unaweza ukatuambia zamani kwa historia ulikuwa unarudi nyumbani na shilingi ngapi, lakini na sasa hivi hali ilivyobadilika unarudi na kiasi gani nyumbani?
Kwa sasa hivi zamani kidogo kupo kidogo afadhali kabla Uber. Lakini sasa hivi toka ingie Uber kidogo hali imebadilika.
Unarudi na shilingi ngapi sasa hivi?
Inategemea, siku nyingine unapata, siku nyingine unakosa, ndio hivyo hivyo.
Sasa unatoka kapa kabisa.
Siku nyingine unatoka kapa kabisa.
Sasa ninyi wote ni Watanzania au sisi wote ni Watanzania, katika kuliweka sawa hili, labda unawaambiaje madereva bodaboda na hao wengine ili tusinyimane riziki?
Madereva wa bodaboda sio tatizo sana, tatizo sana ni Uber. Bodaboda bado mjini hazingii. Uber kote inakwenda. Kwa hiyo Uber ndio imetupa ugumu zaidi. Yaani Uber imetupa ugumu zaidi sana. Lakini bodaboda haina tatizo. Bodaboda mjini kwa sababu hawaingii, sisi mjini tunaingia, lakini ndio hivyo kazi imezidi kuwa ngumu.
Nakushukuru sana kiongozi.
Naitwa Ahmadi Mohamed Mlisho, ni dereva, ni miongoni mwa madereva wa teksi wa Buguruni Rozana hapa. Kwa hili lililozungumza wenzangu ni kweli. Hakuna tofauti. Tena sasa hivi ndio kituo chao kinatarajia kusajiliwa maeneo haya haya, basi ndio inakuwa tena ndio kazi imekuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo masuala ya teksi yanakufa kabisa.
Labda kwa ushauri wako unatamani nini kifanyike sasa ili kila mtu awe anatoka na chochote kitu?
Cha kufanyika naona inakuwa ngumu kwetu kupata jibu kwa sababu naona swala limekuwa kama sugu hivi kidogo. Unaona kama kuna mambo ambayo yako nje ya uwezo wangu.
Wanawazidi kwenye nini au kitu gani ambacho kinafanya ninyi mkawa mnasahaulika Uber wakawa wanaenda mbele?
Una Uber, unajua sasa hivi kinachomata ni kwamba kodi haimati taxi wala haimati ni inamata kwamba mwenye gari alipe kodi. Kwa hiyo masuala kwamba ya taxi ndio maana imekuwa kwamba nani. Kwa hiyo hata mtu kama anakuwa na gari yake rangi nyeusi, akiweka akilipa kodi anaweza akaweka hata hapo. Ndio maana kama unavyoona hata kama ile pale rangi tofauti, lakini iko pale maana kwamba amelipa kodi. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo swala hili kwa sasa hivi tunakaribia kusema kwamba tunaona la kawaida na kama tumeshalizoea kwa sasa hivi. Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaona kama tunasikia, sababu tulikuwa tunasikia tu, lakini sababu tumeshayaona kwa sasa hivi ndio hivyo. Kwa hiyo ametukuta tuna labda tufikirie tu tujiongeze ili tujue tunaishije.
Labda unaweza ukawaza au bado hujawaza kwamba mnajiongezaje sasa ili na nyinyi mfike mahali muwepo sokoni. Maana zamani taxi kwa kweli ndio zilikuwa zinasifika sana.
Kujiongeza kuko kwa aina nyingi, kwa sababu moja wapo unaweza ukajiongeza mwenyewe kama mwenyewe tu kwamba wewe ni dereva, utaangalia kwamba udereva gani ufanye, sio mpaka wa taxi tu. Ukiona mambo yameshika, maji yameshika kufika shingoni, basi inabidi ujiongeze tu kwa kuangalia kwamba mimi gari gani niendeshe ili mradi upate riziki, au kazi gani nifanye mradi nipate riziki. Sio kama ujiongeza mpaka ung'ang'ane kwenye taxi tu peke yake inakuwa ipa nani? Yaani huwezi kuishi hivyo.
Nakushukuru sana kiongozi.
Asante sana, nashukuru.
Asante sana. Mtazamaji Umoja TV, kama ambavyo umeweza kusikia ni baadhi tu ya madereva taxi ambao wameelezea changamoto wanazokutana nazo, lakini yote kwa yote endelea kufahamu kupitia Umoja TV. Wewe usisite, endelea kusubscribe ili kuendelea kupata mengi zaidi.